Sijui kama mumesikia story ya huyu jamaa mwenye ameuliwa kwa motorcade ya Ruto. Like hizi gari za Ruto zilikuwa zinapita pale hivyo Ngong Road, na one of them ikagonga msee, like akakufia hapo kwa hapo. So this is what happened. Ruto I think leo alikuwa mkutano mahali fulani. So hii motorcade yake inapita pale Ngong Road. Now before ufike mahali penye unaingilianga ndio uende tao, uende kutokea like uache kwenda na side ya KNH, uteremke na tao. Kuna nyumba hapo hivyo inaitangwa Green, sijui Greenhouse ama Greenland ama Green what. So pale hivyo wakati hizo gari zilifika zikakuta kuna msee mwenye ako kwa like ako katikati ya barabara. Gari moja ikakuja kama imemchota like pa, ikapita, haikusimama, like haikufanya chochote, hata haikubother. And the worst thing ni ati hii motorcade ya Ruto ilikuwa imefuatwa na 5 ambulances, and none of these ambulances ilisimama kuangalia huyo msee kama vile yako ama kumpeleka hospitali, na Ruto mwenyewe alikuwa ndani ya hii motorcade. You can imagine the kind of president that we have. So jamaa alikuja kama amepitwa like akakufa, na story yake ikaishia hapo.
Someone just lost their life along Ngong Road. And you have this one over here coming to tell hizi tumbo zenye hazishibi za Machapo, El Chapo, and his counterpart over here, at you, whatever it is you said. I don't even want to acknowledge what you said because I'm really frustrated and I'm pissed off. Someone's father has died along Ngong Road because of those stupid cars of his speeding. It's a foreigner. Sue them. The family, sue these guys. Tangaza, tangaza, tangaza to the whole world how crude this president is. Go spread the news. Such nonsense.
Hello and welcome to Dr. Mumbi Spirituals. My name is Dr. Mumbi Saraki. Family, buckle up and stay prayed up. Because right now in Kenya, we're seeing a clashing of the altars in real time. High Priest Nabii is trying to reignite the altar in Nairobi that was totally decimated last year in June 25th. And because we are standing so firm, we're still together. He has not been able to split Gen Z or even Kenyans at large into tribal cocoons. There are a few of us who are still falling for that, but the majority are not. He has not even been able to attract high vibrational people to his rallies. Have you seen the chokoras and the gangsters? Those are the people who are following him around. He's trying to engineer and bring up that chaos spirit of fear and death. That's why everywhere he goes, his entourage, people who are in his entourage are stealing from Kenyans, beating Kenyans up. First it was Eastleigh, then it was Thika Road, then it was Kawangware. I'm being told guys on Ngong Road today, be careful because the thugs have been out for the last few days. This guy, and it's just like right now, Nabi's motorcade has hit and killed a foreign national, an old Muzungu man. If you're any kind of spiritualist, then you know what just happened. It's like this thing is backfiring on them. It's boomeranging back. Like they try and lick Kenyans, it goes back to them. Already, the Mzungus who had put him as a golden child are avoiding him like a plague. That's why it's quite questionable why the Dutch king is still insisting on Kenya, unless he's coming for a ritual. It doesn't make sense for him to come to Kenya now and insist. And don't forget, family, we are entering a blood moon. The full moon is a blood moon. They need a major sacrifice to save the presidency. But every time it's getting rejected because we're standing firm and we're standing strong. And let me tell you, the number of high priests, every wizard, every high priest, every preacher, every prophet, every seer with any kind of power is fighting for the soul of this nation right now. The elders of the Kisii have done the Igogona. The elders of the Kikuyu have done the Igongona. Everywhere, family, guys are doing their thing.
Nabii must fall. It is already done in the spirit. And killing a Mzungu, that shows that this thing has been rejected and it's actually licked one of his masters. Ebu, let me know what you think in the comments below. This is wild.
Gari moja kwa Presidential Motorcade along Ngong Road ilipiga mtu leo mapema ikaua. Ile gari after kupiga mtu hata ikusimama kuangalia imepiga nini, walienda tu wakaendelea na safari yao na mpango wao wa siku. Ingekuwa ni Mkenya wa kawaida alipiga hata kondoo ya mtu, angesimama kuuliza kwa nini kondoo imepigwa na kondoo ni ya nani na watafanyia nini mwenye kondoo. Huyo ni binadamu anapigwa na watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Eh? Kwa sababu ile gari ni ya tajiri fulani, ni ya mtu fulani mwenye nguvu zaidi, mwenye hawezi akaulizwa na mtu yeyote katika taifa letu la Kenya. Lakini nawahakikishia hivi wa Kenya, hakuna aliye mkubwa kuliko Mungu. Kwa ile familia Mungu atawatakania na atawalipishia. Na Mungu akianza, Mungu kuja hata na radi ama moto. Ya Mungu ni mengi na tumutarajie Mungu wa Kenya.
My people, mumesikia hiyo gari ya president wenu, a motorcade enye imehit a pedestrian huko Ngong Road ikamwacha lifeless na imeenda haijasimama. Imagine haijasimama. Yani so imeenda juu mwenyewe ni a prominent person in Kenya. He will not be questioned. And imeacha pedestrian lifeless. What's happening in Kenya? What is this? Alafu kuna wenye bado wanatetea watu huku nje. Hey, wewe mwenye pesa. Nakwambia maskini huku nje wanaumia. Maskini huku nje wanakapitia. Anyway, aluta, aluta. Nimesha.